A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Alhamdulillah, tukiwa tunaendelea na darasa letu, nimefarijika kuona baadhi ya watu wamepata nakala ya hiki kitabu ambacho tunakitumia. Nafikiri tutakuwa tunakwenda sambamba. Ukibahatika Mwenyezi Mungu akakuwezesha ukapata kitabu hiki, itakuwa ni vizuri zaidi. Unaweza ukazipitia hadithi ile, ukalipitia somo baada ya kulisoma au hata kabla ya kulisoma somo hili hapa pamoja, unaweza ukalipitia somo ambalo linafuatia, ili tunapokuja kulipitia hapa pamoja ule ufahamu unakaa vizuri zaidi. Nasema hili limenifariji kuona baadhi ya watu wana kitabu hiki. Labda kwa wale ambao hatukuwa nao pamoja toka tunaanza mwanzo kabisa, tulikitambulisha kitabu ambacho tutakuwa tunakitumia ni Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, na tulifafanua kuweka wazi kwa nini tumependelea kitabu hiki. Hali halisi sasa hivi mara nyingi kumekuwa na mwamko. Swala lolote tunapomwambia mtu bwana, sheria inasema hivi, utaratibu uko hivi, anakutaka dalili. Je, hilo lina dalili? Limezungumzwa katika Qur'ani au limezungumzwa katika hadithi? Dalili maana yake ni Qur'ani au hadithi. Sasa uzuri wa kitabu hiki ni kwamba tunaanzia kwenye dalili kwanza, kwenye hadithi, alafu tunakwenda kujua hukumu mbalimbali zinazohusiana na fiqh. Kwa kitabu chenyewe kimekwenda kwa mtiririko huo, ni hadithi, na jina la kitabu Bulughul Marami, kufikia malengo, min adillati al-ahkam, malengo ya dalili za hukumu. Kuna hukumu nyingi sana kuhusiana na maisha tunayoishi ya kiibada, maisha ya kawaida, zipo hukumu nyingi. Sasa nataka tufikie malengo. Kitabu hiki kinakusudia kufikia malengo ya hizi dalili za hukumu mbalimbali. Leo inshallah tutapitia katika mlango ambao unasema babu izalatun najasa wa bayaniha. Ni mlango unaohusiana na kuondosha najisi, lakini wa bayaniha, na kuzibainisha najisi zenyewe. Kipi ni najisi, kipi si najisi. Viko vitu ambavyo tunadhani kuwa ni najisi, lakini kumbe si najisi. Lakini pia vile vile kinyume chake kuna vitu ambavyo tunadhani si najisi, kumbe ni najisi. Kwa hiyo tutabainisha kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha kuzibainisha hizo najisi, lakini pia vile vile zinaondoshwa vipi. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil khamri. Hadithi ambayo imesimuliwa na Anas bin Malik anasema aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anil khamri, juu ya pombe, pombe ambayo tutakhadhu khallan, inabadilishwa kufanya kuwa siki. Nini hukumu yake? Tuliona huko nyuma kwamba pombe ni najisi. Sasa pombe ambayo inabadilishwa kufanywa kuwa si pombe kilevi ikawa ni siki, inakuwaje? Ndio itakuwa imetoharika, si najisi tena? Ndio msingi wa swali lenyewe. Na sababu ya kuulizwa swali hili na muulizaji alikuwa ni Abu Talha. Abu Talha ndo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya msingi iliyompelekea Abu Talha kumuuliza Mtume swali hili ni kwamba ilipoteremka aya ya kuharamisha pombe, aya ile iliharamisha pombe na kutaja kwamba ni najisi. Baada ya kuteremka aya hiyo, Abu Talha alikuwa na kiwango kikubwa tu cha pombe, pombe ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya mayatima. Anaiuza ile pombe, pesa yake, thamani yake ilikuwa inasaidia mayatima. Imeshateremka aya sasa, inasema pombe ni haramu, pombe ni najisi. Akatatizika kidogo Abu Talha, maanake kunywa tena itakuwa haifai, na kuiuza kwa maana hiyo watu wanywe itakuwa haifai, lakini kiwango kikubwa na malengo yalikuwa ni mazuri. Thamani inayotokana na pombe ile baada ya kuuzwa anasaidia mayatima, ndio msingi wa swali hili. Akasema, je, ni pombe nikiifanya kuwa siki, nikibadilisha kisiwe kinywaji ambacho kinalevya, Kwa kutia vitu mbalimbali ikabadilika ikawa ni siki, je, itakuwa imetoharika? Maanake anaona asipoteze kiwango kikubwa wakati malengo yalikuwa ni mazuri kuwasaidia mayatima. Sasa kama nilivyosema hadithi, suila, Mtume kaulizwa anil khamri, juu ya pombe, tutakhadhu, pombe ambayo sasa inabadilishwa kuwa khallan, kuwa siki. Faqala, Mtume akasema la, akakataa isifanywe hivyo, hata kama mtu anaye kwa kiwango kikubwa, basi bali imwage. Na alimwamrisha Abu Talha aimwage pombe hiyo, kwa maana haifai kugeuzwa kuwa siki. Sasa tunakuta wanazuoni wamekuwa na kauli mbalimbali juu ya kuibadilisha pombe kuwa siki. Inaruhusiwa? Inajuzu? Na je, itakuwa imetoharika, sio najisi tena? Pombe yenyewe kuitengeneza, kuinywa ni haramu, kuibadilisha sasa ikawa siki, kitendo kile cha kubadilisha kinaruhusiwa? Moja swali. Lakini la pili, itakuwa imetoharika, sio najisi tena? Nakuta wanazuoni wana kauli mbalimbali. Madhhabu ya Imam Shafi'i wal Imam Ahmad, madhhabu ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal, annahu la yajuzu takhlilu al-khamr, kwamba hairuhusiwi kuibadilisha pombe kuifanya iwe siki, haijuzu. Na hoja ya kwamba haijuzu, kwa nini uwe nayo mpaka uibadilishe? La kwanza. La pili, hata yule muulizaji aliuliza kwa maslahi, alikuwa nayo, ndo aya imeteremka kipindi hicho, na anayo pombe kwa kiwango kikubwa tu, ina lengo zuri tu kijamii, watauziwa watu, watakunywa, kama tulivyosema katika darasa zilizopita. Kwanza ilikuwa si haramu pombe, watu walikuwa wanakunywa kama kawaida, lakini baadaye ikaenda ikiharamishwa kidogo kidogo. Ilipoteremka aya ya mwisho kuharamisha sasa pombe, yule bwana alikuwa na malengo mazuri, lakini pamoja na kwamba malengo mazuri, Mtume alimkatalia hapo na akamwambia aimwage. Kwa hiyo unakuta madhehebu hawa mashekhe wawili wanasema haifai kuifanya pombe iwe siki. Yanakuja maswali mengi, kwa nini uwe nayo? Kwa nini uitengeneza baadaye uibadilishe? Hata kama ukutengeneza wewe, kwa nini uwe nayo kama Muislamu? Aya zilizoteremka kuiharamisha pombe ni zipo wazi na ni siku nyingi, kwa nini leo uitake kuibadilisha iwe siki? Wala tathuru bitakhlil, na wanasema pombe pia vile vile haitahariki kwa kuibadilisha ikawa ni siki. Hao ni maimamu wawili, Imam Shafi'i na Ahmad bin Hanbal. Waqala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa akasema tathur, itataharika pombe, kubadilishwa kuwa siki na taharika. Wa anil Imam Malik, ama Imam Malik thalatha riwayat, yeye ana riwaya tatu. Asahuha, iliyokuwa sahihi zaidi, anna takhlila haram, kuibadilisha pombe na kuifanya kuwa siki, kitendo hiki ni haramu atakayefanya hivyo. Falau khallalaha, ikitokea mtu akaibadilisha pombe kuwa siki, asa, atakuwa amemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hicho kitendo tu atakuwa amemwasi Mwenyezi Mungu. Watahurat, lakini pombe yenyewe itakuwa tayari si najisi tena, itakuwa imeshasafishika, ishakuwa si najisi, lakini kwa kitendo hicho amepata dhambi, amemwasi Mwenyezi Mungu. Lakini swali letu la msingi, kwa nini uifanye hivyo? Kwa nini uwe na pombe? Kama ulikuwa unahitaji siki, siki zipo ambazo zinauzwa zikiwa ni siki moja kwa moja. Kwa nini ununue pombe kwanza au utengeneze pombe kwanza halafu uje uibadilishe kwa kufanya kitu chochote kile ili ibadilike iwe sasa ni siki? Kama shida yako ilikuwa ni siki, zipo siki. Zipo siki, au ulikuwa unataka kutengeneza, unaweza kutengeneza siki toka mwanzo badala ya kutengeneza pombe kwanza alafu uje uibadilishe iwe siki. Wajma'u, na wamekubaliana wanazuoni ala annaha, kwamba hiyo hiyo pombe idha intakalat binafsiha, yenyewe bila ya kusababishwa na mtu yoyote, ikabadilika ikawa khallan, ikawa ni siki, tahurat, itakuwa si najisi tena. Pombe imeachwa kwa muda mrefu ikachachuka, ikawa hailegi tena, ikawa ni siki, itakuwa sio najisi. Lakini hairuhusiwi sasa kuichachua wewe sasa kwa kuweka kitu au kufanya kuweka muda mrefu ili ibadilike. Ikichachuka yenyewe inakuwa ni si najisi tena. Lakini narudi katika swali la msingi pia vile vile, kwa nini uwe nayo? Naona Abu Talha baada ya kumuuliza Mtume majibu aliyopata, na Mtume akamwambia imwage, akaimwaga.
Haijalishi ipo nyingi kiasi gani, malengo yalikuwa ni mazuri, lakini alikwenda akaimwaga. Wa anhu radhiallahu anhu, na hadithi ambayo imesimuliwa na huyu Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal lamma kana yaumu Khaybar, ilipokuwa siku ya Khaybar, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Talha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa maagizo Abu Talha, alimwamrisha kwa maana kumpa maagizo. Maagizo yenyewe fanada, baada ya kupewa maagizo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa sauti ya juu watu wakimsikia, akisema inna Allaha wa rasula, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake, yanhanikum an luhumil alhumur, inna Allaha wa rasulahu yanhanikum an luhumil humur, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake wanakukatazeni kula nyama alhumuri alahliya, nyama ya punda wa kufugwa. Kuna punda wa porini, punda milia, lakini kuna punda wa kufugwa. Hadithi hii imetaja punda, lakini ikaongeza neno kule alahliya, wa kufugwa. Maana yake kabla ya hapo walikuwa wanakula, ilikuwa ni halali. Na siku hiyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa maagizo haya Abu Talha, kulikuwa kumepikwa nyama ya punda sufuria nyingi tu, lakini baada tu ya kutoka maagizo haya nyama yote ile ikamwagwa. Fa innaha, maelezo ya hadithi inaendelea kusema fa innaha, Abu Talha anaendelea kusema hivyo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wanakukatazeni kula nyama za punda wa kufugwa, fa innaha rijsun, kwa sababu ni najisi. Mlango wenyewe tunazungumzia aina za najisi na namna ya usafishaji wake. Pombe tushaona kuwa ni najisi na haisafishiki kwa kutia kitu ili ibadilike iwe siki, lakini pia kitendo hicho hakifai kufanyika, na ikitokea ikabadilika yenyewe bila kitendo cha binadamu, basi inakuwa ni tahara na sio najisi. Hadithi ya pili inaonyesha unajisi wa nyama ya punda wa kufugwa na kwamba hailiwi, japokuwa huko nyuma ilikuwa ikiliwa. Wa Amr bin Kharija radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimina, Mtume alituhutubia tulipokuwa katika viwanja vya Mina. Wa huwa ala rahilatihi, alikuwa akihutubu hali yakuwa akapanda ngamia wake, hajashuka juu ya mgongo wa ngamia. Waluabuha, hali ya kuwa mate yake huyu ngamia yasiru ala katifi, yakinidondokea katika bega langu. Hadithi imeishia hapo. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu, hadithi ni sahihi. Maelezo haya kwamba Mtume anaendelea kuzungumza, Amru kasimama chini, mate ya ngamia anamdondokea katika bega, Mtume anaona na hakusema kitu. Maana yake mate ya huyu ngamia si najisi, kwa sababu katika majukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kubainisha kipi kinafaa kufanywa, kipi hakifai kufanywa. Maana kama aliona halafu hakumpa maagizo yoyote, mate amekudondokea, akasafisha nguo, maana yake inaonyesha kwamba mate yale ni najisi. Lakini ameona na hakutoa maagizo yoyote, hakutoa maelekezo yoyote, maana yake mate yale si najisi, na huyu baada ya hapo anakwenda kusali kama kawaida. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha rasulu balligh ma unzila, ewe mtume fikisha ujumbe uliofikishiwa ulioteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usipofanya hivyo utakuwa hujatimiza kazi yako. Kwa hiyo na hata maelezo ya hadithi tunaambiwa hadithi ni maudhifa ila rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni jambo ambalo limenasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli yake au kitendo chake au kufanyika jambo mbele yake. Likifanyika jambo mbele yake, moja kati ya mawili, Akalinyamazia au akalitolea maelezo. Hiyo ndio hadithi. Hapa hatuoni Mtume kasema kitu chochote, imezungumza tu kuna tukio lilifanyika mbele yake, kaliona, kalishuhudia, hajasema chochote. Kutosema chochote na yeye jukumu lake kubainisha, maana yake kilichofanyika pale hakina kasoro yoyote. Ingekuwa kina kasoro, jukumu lake ilikuwa ni kubainisha. Mate amekudondokea, akasafisha hiyo nguo. Lakini kaona akanyamaza kimya, maana yake hakuna shida yoyote. Kwa hiyo hii ni hadithi imenasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukiri kwake kwamba yale mate alikuwa anamdondokea yule bwana aliyesimama pale chini ya ngamia na yuko juu ya ngamia, anayaona, halafu akumwambia kwamba kasafishe nguo, maana yake mate ya ngamia si najisi. Na pametajwa hapa ni ngamia, lakini ni mate ya wanyama wote wanaoliwa si najisi, na hata wanyama wasioliwa, mpaka ipatikane hadithi au aya iseme huyu mate yake au huyu nyama yake ni najisi. Tumeona katika hadithi zilizopita imezungumziwa mbwa na nguruwe, lakini katika wasioliwa na kuonyesha kwamba si najisi akatajwa paka. Alipotaja mbwa, hadithi ambayo imemtaja mbwa kwamba akilamba chombo cha mmoja wenu basi akioshe mara saba. Hadithi iliyofuatia ikaonyesha kwamba baada ya kusema hivyo Mtume akaulizwa, je, paka inakuwaje? Aliposema tu hivyo Mtume, kuna mtu mmoja akamuuliza paka inakuwaje? Maana ndio wanyama ambao wanapatikana sana kwa wingi katika majumba mengi. Mtume akasema paka bwana ni katika tawafin, ni katika wanyama ambao wanazunguka na kupita maeneo mengi katika majumba yenu. Kwa hiyo paka si najisi, haliwi, lakini pia vile vile yeye si najisi wala mate yake si najisi. Kwa hiyo hadithi hii imetupa tu maarifa ya ziada, wanyama wanaoliwa mate yao si najisi, na hata wasioliwa mate yao si najisi, isipokuwa ipatikane hadithi ikataja kwamba mnyama fulani akifanya hivi basi safisheni, kama ilivyopatikana katika hadithi ya ambayo inazungumzia mate ya mbwa. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghsilu al-maniya thumma yakhruju ila as-salati fi dhalika ath-thawbi wa ana anzuru ila athari al-ghasli muttafaq alayhi. Bi Aisha anasimulia kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-maniya, akisafisha katika nguo yake sehemu ambayo imepatwa na manii, alikuwa akisafisha. Thumma yakhruju ila salati, kisha anatoka na nguo hiyo hiyo kwenda kusali nayo, kwenda kusali akiwa amevaa nguo hiyo. Fi dhalika thawbi wa ana anzuru ila athari alghasli, hali ya kuwa mimi naona athari ya pale alipoosha, maana hajaiosha nguo yote, kaosha eneo tu ambalo limepatwa na hiyo najisi, na hiyo mania, sio najisi, imepatwa na hiyo mania, na athari ya kuosha kule bado inaonekana. Wali Muslim, lakini katika riwaya ambayo imepokea Imam Muslim, Bi Aisha anasema laqad kuntu ufarrikuhu, nilikuwa nikifikicha nguo hiyo. Bi Aisha anasema hivi, laqad kuntu ufarrikuhu min thawb Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikifikicha ile manii kutoka katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, farkan fayusalli fihi, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali katika nguo hiyo. Wa fi lafdhin lahu, lakini katika tamko lingine pia vile vile la Imam Muslim, laqad kuntu, Bi Aisha huyo anasema ahukuhu yabisan, nilikuwa nikisugua sehemu ambayo imedondokea manii na yameshakauka, bidhufri, kwa kucha. Tamko la kwanza lile laqad kuntu afurukuhu, nilikuwa nikifikicha, nafikicha kwa mikono yote miwili, lakini nguo kavu bila maji, anafikicha bila maji, nguo kavu. Hii ya pili ahukuu, alikuwa akisugua kwa kucha, yabisa, hali yakuwa imekauka, min thawbihi, kutoka katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunachojifunza kutoka katika hadithi hii ni kwamba manii si najisi. Kufikicha nguo bila ya maji kuondosha athari ya manii haitotoka yote, na mara nyingi inapokuwa imekaukia katika nguo, ukifanya hivyo itotoka kama ni unga, kama ni pumba, kitu kama hicho, lakini haitoki yote. Halikadhalika kusugua kwa kucha haitoki yote, tena bila ya maji haitoki.
Tunachojifunza katika hadithi hii kwamba manii sio najisi, tofauti na vitu vingine ambavyo vinaweza kumtoka mtu ni najisi. Kuanzia haja ndogo yenyewe ni najisi, lakini kuna madhi na kuna wadii, afu ndo kuna manii. Haja ndogo ni najisi, madhi ni najisi, wadii ni najisi, manii si najisi. Wanazuoni wakatolea hoja kwa maelezo kwamba manii hayakuwa ni najisi kwa sababu ndio asili ya mwanadamu. Ukisema leo hii manii ni najisi, basi hata wanadamu wenyewe pia vile vile atakuwa ni najisi. Manii ni mbegu za uzazi, si najisi. Lakini pamoja na kwamba si najisi, tumeona kuna juhudi zilikuwa zinafanyika hapa kufua eneo tu lililopatwa na hiyo manii, lakini pia vile vile kufikicha japokuwa bila ya maji, kwa sababu pamoja na kwamba si najisi, lakini si nzuri kuonekana. Kuonekana katika nguo ya mtu na anaswali watu wakaiona, inaleta hisia nyingi. Kwanza inaweza kuonyesha kwamba huyu mtu ni mzembe. Kwa nini kitu sawa si najisi? Hajafanya juhudi yoyote, ima kubadilisha nguo, hana nguo nyingine yoyote, ndio hiyo hiyo. Hakuna juhudi yoyote ya kufanya hiki kitu kisionekane, kwa sababu viko vitu vingine ambavyo si najisi, lakini si vizuri katika kuonekana katika macho ya watu. Samani, makamasi, makohozi si najisi, lakini unaonaje unatembea kuna makohozi kifuani, unatembea au ndio unasali watu wanakuona makohozi hapo kifuani, haipendezi, sio najisi. Ukisali swala yako ni sahihi, lakini haipendezi. Ndio maana akasema kwa hadithi hii tunachojifunza hapa kwamba manii si najisi, ila vingine vinavyomtoka mtu ima kabla ya haja ndogo au baada ya haja ndogo au wakati wa tafakari tu, vikitoka vitu vingine hivi ni najisi vyote, kuanzia haja ndogo yenyewe, madhi, wadii, hivi vyote ni najisi. Moja tu ambayo ni manii sio najisi, lakini pia vile vile pamoja na kwamba si najisi, haileti picha nzuri mtu kuonekana katika nguo yake. Nafikiri imeeleweka. Labda swali lingine la ufafanuzi zaidi, naweza mtu akajiuliza madhi ni nini, wadii ni nini, na inakuwaje? Mara nyingi wanasema wadii inaweza kutoka katika hali ya kawaida kabisa, si haja ndogo, lakini inatoka kupitia sehemu ya haja ndogo, lakini tofauti muonekano wake na rangi yake tofauti kabisa na haja ndogo, kwamba mtu ikitoka anajua kabisa hii si haja ndogo, hiyo ni najisi. Na mara nyingi wanasema inatoka baada ya mtu kumaliza haja ndogo, baada ya kumaliza haja ndogo inatoka. Kwa hiyo hiyo ikidondokea katika mwili au katika nguo lazima isafishwe kwa sababu ni najisi. Swala ya mtu haitokubalika kama katika nguo yake au katika mwili wake kuna wadii. Madhi nayo inatoka katika njia hiyo, inatoka haja ndogo, nayo ni najisi, na mara nyingi huwa inamtoka mtu anapokuwa na fikra ya tendo la unyumba, ndio inatoka madhi, au kabla ya kuliendea tendo la unyumba yenyewe ndio inatangulia. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma. Manii tumesema si najisi, na ndio asili ya kuumbwa mwanadamu. Yanaonekana ni maji, lakini ni viumbe hai, ni vidogo kuliko maelezo, vidogo sana, vidogo sana, na ni dhaifu, na vinapita katika njia ile ile ambayo inapita haja ndogo, ambayo haja ndogo ni asidi. Viumbe vidogo dhaifu vikipita katika njia ile ile ambayo imepita haja ndogo ambayo ni asidi, maana yake vitakufa kwa ile asidi. Maana sema ni hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitakufa. Sasa kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kupita hivi viumbe haya ambavyo ni vidogo sana na ni dhaifu, haviwezi kupambana na asidi, kukawa kuna utangulizi huu wa kutangulia kwanza madhi, kusafisha njia ili ile asidi tena isiwepo, kwa sababu njia ni hiyo hiyo moja ambayo inapita pia vile vile haja ndogo ambayo ni asidi.
Vinginevyo swala la watu kuendelea kuzaliana lisingekuwepo. Maana yake kama ni viumbe vidogo sana na ni dhaifu, vikapita ambapo kuna asidi, vitakufa, vitauawa, hakizaliki kitu. Sasa kitaalamu, kwa utaalamu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu, kwanza yatangulie madhi kusafisha njia, asidi ile tena isiwepo, ili viumbe hivi vinapokuja kupita ambavyo ni vidogo na ni vidhaifu visidhurike na ile asidi ambayo itakuwa imebaki katika njia hiyo. Nafikiri imeeleweka. Sasa kama swala ndio hivyo, inatangulia madhi kwanza, afu ndio inakuja manii, madhi ambayo ni najisi, afu ndio inakuja manii ambayo, maana kunaweza kuwa kuna mchanganyiko hapo. Ndio maana unaona kuna juhudi hizi za kusafisha, kwa sababu uko mchanganyiko, kimetangulia kitu fulani ambacho ni najisi kwa lengo maalum, halafu kinafuatia ambacho si najisi. Kwa hiyo inawezekana pale ilipodondokea katika nguo, hata kabla hayo manii yatangulia madhi kwanza, ambayo yana lengo maalum kitaalamu, yana lengo maalum kusafisha njia, lakini yenyewe ni najisi. Kwa hiyo kumbe pale unapoona pana athari ya manii ambayo si najisi, inawezekana na madhi yako hapo hapo. Kwa hiyo maana akasema pamoja na kwamba manii yenyewe si najisi, lakini ni vizuri kusafisha nguo ambayo imepatwa na manii. Ni vizuri pia vile vile kusafisha sehemu ya mwili ambayo imepatwa na manii ambayo si najisi kabla ya kuiendea swala. Hakikisha mwili wako, nguo yako na sehemu unayokwenda kusalia imeepukana na najisi kwa aina zake zote. Kwa leo tutaishia hapa hizi hadithi nne. Tunakwenda kidogo kidogo, na mara nyingi tunatoa nafasi kubwa ya kuchangia. Kama kuna sehemu mtu alikuwa hapajakaa sawa, anataka ufafanuzi, tunatoa fursa. Lakini kama kuna mtu pia vile vile anataka kuchangia, kutoa maelezo ya ziada, pia vile vile tunatoa fursa hiyo. Karibu.
Anauliza damu ni najisi ama?
Damu ni najisi ni hadithi ambayo ya pili inayofuatia katika somo la kesho, inazungumzia masuala ya damu.
Na damu hiyo ameongelea shekhe ya binadamu, na vipi kuhusu ya mnyama yoyote yule?
Damu ni najisi kwa ujumla wake, isipokuwa katika damu ya mnyama ipo ambayo inasamehewa, ni ile damu ambayo ni kidogo, damu masfuh, damu inayotiririka ile ni najisi. Lakini pia vile vile damu inayobakia katika mishipa baada ya mnyama kuchinjwa, ile inabaki katika nyama ile pia vile vile ni maafu, imesamehewa. Lakini damu kuwa ni najisi ni najisi, isipokuwa ipo ambayo inasamehewa.
Kuna jambo umegusia nadhani wadii, na lakini pia na swali tofauti kwamba tumeambiwa ni mate ya mnyama ambaye tofauti na wale haramu, yani nguruwe na mbwa, lakini tumekutana na punda naye kaambiwa ni haramu kuliwa.
Wadi
Vipi mate yake?
nyama yake si mate, ni nyama.
Vipi mate yake?
Mate yake si najisi. Wanyama wasioliwa mate yao si najisi. Uliweka chombo kina maji, unataka kutawadha, unataka kuoga, ukakuta alikuwa akinywa pale punda au paka, kuyatawadha maji yaliyobaki unatawadha, lakini sio mbwa. Kama ni mbwa, basi maji pale yameshaharibika, labda yawe mengi. Mbwa alikuwa anakunywa maji katika mto, hapo hawezi kuya najisi, ni maji mengi. Naam.
Je, ngozi ya punda ni najisi? Ngozi.
Ndugu yetu anauliza ngozi ya punda, je, ni najisi? Tulilisoma hili katika darasa iliyopita, ngozi za wanyama. Nyama anayeliwa asipochinjwa mwili wake ule mzoga ule inakuwa ni najisi. Ipo hadithi moja inasema kiungo cha mnyama aliyokatwa akiwa yupo hai mwenyewe ni najisi. Kwa hiyo hata mzoga ule ni najisi, lakini hadithi zikasema inasafishwa, maana yake ni najisi. Kwa nini isafishwe? Kwa sababu ni chafu, ni najisi. Ngozi ya mnyama inasafishwa kwa kufanyiwa dibaghi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita sehemu kakuta watu wanamburuta mbuzi amekufa, wanataka kwenda kumfikia, akasema kwa nini msichukue ngozi yake? Akamwambia huyu amekufa hajachinjwa. Akasema sawa, inatosha maji, na akataja aina fulani ya mbegu ambayo inatumika kusafishia ngozi. Anasema maji na hizi mbegu inatosha kuisafisha. Kwa hiyo kabla ya kusafishwa au bila kusafishwa ni najisi. Ikisafishwa sasa ndio inakuwa ni safi.
Unaweza kutumia matumizi yoyote yale, kuvaa, kulalia, kusali juu yake, ndani na nje. Nafahamu nje ni sehemu ambayo ina manyoya, ndani ambayo ni sehemu ambayo ilikuwa ina baada ya ngozi ni nyama. Kwa hiyo unaweza kusalia sehemu yote, iwe ni juu au chini, ndani au nje. Matumizi yote yanaruhusiwa baada ya kusafishwa. Wa alaikum salam.
Jana ulikuwa kinyesi cha hawa wanyama ambao hawaliwi au mfano kama umesema punda huyo. Lakini pia katika kitabu cha Fiqh Sunna Nisai kuna baadhi ya kauli nimepata mahali pale, baadhi ya kauli, lakini pia sijahifadhi vizuri hadithi kuhusiana na mabaki ya maji ya wanyama, ya mabaki ambao wamekunywa wanyama ambao wapo maporini maporini.
Baadhi ya
Nafikiri ile hadithi iko inazungumzia kwamba mabaki ya wale wanyama ikiwa maji ni machache yatakuwa hayafai kwa matumizi. Sasa sijajua kama kuna usahihi ndani yake.
mabaki ya sunu ni mabaki.
Yeyua
Sunu ni mate au mabaki ya mnyama yoyote. Sasa swali limekuja kwamba kuna hadithi nasema mabaki ya maji aliyokunywa mnyama asiyeliwa yakiwa ni machache, maji hayo hayafai kuyatumia. Ndio hivyo hadithi inasema hayafai kwa matumizi kwa sababu ya uchache wake.
matumizi
Wallahu aalam, yawezekana kwa sababu kwanza ni machache, na pili yawezekana pia vile vile ikawa ni tahadhari na sababu za kiafya. Kuna kuhamisha magonjwa kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama, kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Ndio maana nikasema mbwa pamoja na kwamba ametajwa kuwa ni najisi kabisa, akilamba katika chombo na unywaji wake wanakunywa kwa kulamba, lakini atakapokuwa amekunywa maji katika mto, pamoja na kwamba mbwa ni najisi, yale maji hatanajisika kwa sababu tayari ni mengi, kwa namna yote hawezi kuyanajisi. Hata kama kuna bakteria au vitu vyote vinaweza kudhuru watu, lakini kwa wingi wa maji na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maji yanasafishika kwa kutembea. Maji yanapotembea ndio yanasafishika, hata kama yamechafuka, yamechafuka kwa kuchafuliwa, lakini kadri yanapotembea ikifika sehemu nyingine yanafika yakiwa ni masafi kabisa. Na ndio maana hikma yake yale maji ya mto hamna tatizo lolote. Yako vipo vitu vingine ambavyo sasa maji hayatembei, maji ya bwawa, maji ya ziwa, maji ya bahari. Mwenyezi Mungu kaweka utaratibu wa upepo ambao unasukuma mawimbi, kule kutikisika maji kwa mawimbi kwenda kurudi, kwenda kurudi, maji yanasafishika. Hata ikiingia najisi, ile harakati ya maji inafanya maji kuwa ni masafi. Maji kukaa yakatulia kabisa, yametulia hivi, ndipo yanapoharibika. Kwa hiyo inawezekana hadithi hiyo kwanza imetaja maji ni machache, halafu yakatumiwa na mnyama asiyeliwa. Ni tahadhari ya kutohamisha magonjwa ambayo yanaweza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Hili tatizo linalosumbua dunia leo hii inasemekana ilikuwa ni haya ni magonjwa ya wanyama. Ukirejea taarifa za mwanzo za awali kwamba huu ugonjwa walikuwa nao sana wanyama, lakini leo hii ndio unasumbua dunia. Yakazungumza mengi kwamba watu wanakula vitu vya aina mbalimbali. Mwanzo kabisa inapoanza mwaka jana, sio mwaka juzi, taarifa za mwanzo zilisema hivyo kwamba tatizo limehama kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Kwa hiyo inawezekana hadithi imelenga kwamba yakiwa machache, maana yake sasa hata athari mle ni kubwa. Kinyume chake huyo huyo mnyama asiyoliwa, maji yakiwa mengi, maana yake atafaa kutumika. Maana yake athari aliyoiacha pale, kama ana ugonjwa wote ule, maana yake itakuwa ni ndogo, maji ni mengi, yanazidi ile athari. Lakini maji yanapokuwa machache, maana yake athari itakuwa ni kubwa. Wallahu a'lam.
na kinyesi pia, swala la kinyesi.
Na kinyesi cha wanyama wasioliwa, kinyesi ni najisi. Kinyesi ni najisi. Naam.
Kilamba maji ya kutawadha inafaa kutawadhiwa?
Naam, inafaa kutawadhia hii tulizungumza.
Afwan. Kuhusu mnyama ngamia, nani tumeambiwa tukila nyama yake tushike udhu. Sasa nilikuwa nauliza kuna hikma gani hapo kwamba tukila hata kama mtu hujajihisi kutengukwa na udhu inakulazimu ukashike, Na vile vile nilikuwa nauliza kuna mnyama mwingine labda ambaye tofauti na huyo ukila nyama yake lazima ukashike udhu. Ni hayo tu.
Ni kweli imetajwa kwamba mtu aliyekula nyama ya ngamia akatawadhwa, na yasemekana mazingira iliposemwa hadithi hii ilikuwa ni kustiri jambo, ilikuwa ni kustiri jambo kwamba aliyekula nyama, badili ya kusema palibadilika mazingira ya hali ya hewa, badili ya kusema aliyebadilisha hali ya hewa akatawadhi, maana yake angenyanyuka mtu mmoja, watu wangekereka, ah, kumbe ndio huyu katuchafulia hali ya hewa. Lakini kwa kuwa wengi walikuwa wamekula nyama ya ngamia, sema aliyekula nyama ya ngamia akatawadhi, wamekwenda watu wamenyanyuka, wamekwenda kutawadhi, yule bwana akastirika. Wallahu a'lam, mazingira yanaonyesha hivyo. Lakini vinginevyo zipo hadithi moja kati ya hadithi inasema kullu ma masathu nar fa huwa tahir, kilichopikwa kimetoharika, kwa wale nyama ambao wanaliwa. Ukishaipika tu nyama yake imeshakuwa tahara, sio najisi tena.